Ni jarida la Wikiendi. Asante sana kwa kuchagua kutazama jarida la Wikiendi, nusu saa ya uchambuzi wa habari kuu wiki hii. Kipindi hiki kinatayarishwa kwa ushirikiano wa Sauti ya Amerika VOA, Citizen TV nchini Kenya na Azam TV nchini Tanzania. Mimi ni Kenneth Bwire nikiwa hapa Washington DC, Marekani.
Ni Jamila Mohamed kutoka Citizen TV Kenya. Hii leo tunazungumzia bei mpya ya mafuta nchini Kenya ambayo imeibua hisia kali, huku bei ikipanda na kufikia zaidi ya shilingi 200 kwa mara ya kwanza. Hali hii ikiathiri bei ya bidhaa kadhaa na gharama ya maisha. Tutazungumzia swala hili na athari zake kwa maisha ya mwananchi wa kawaida.
Kutoka Azam TV Dar es Salaam, Tanzania, nami ni Ivona Kamuntu. Lakini kwanza, kabla hatujaanza mjadala wetu, tupate taarifa hii ambayo imekusanywa kukueleza namna ya upatikanaji wa mafuta, bei na namna inavyoathiri Afrika Mashariki na Goodluck Paul.
Bei ya mafuta imepanda kote duniani kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa katika muda wa miezi 10 iliyopita na kusababisha wasiwasi mkubwa wa kupanda kwa gharama ya maisha. Nchini Kenya, lita moja ya petroli inauzwa zaidi ya shilingi 200. Wakenya wanaotaka serikali irejeshe ruzuku kwenye mafuta wamekuwa wakivuka mpaka na kuingia Tanzania kununua mafuta kwa bei rahisi, huku muungano wa wamiliki wa matatu wakipandisha bei ya nauli kwa asilimia 20.
Kama rais wetu anafaa tuangalie sana upande wa mafuta. Kama ni subsidy, afadhali aturudishie kama venye ilikuwa kipindi ya uhuru, ndio raia tuache kuumia, tunaumia sana.
Nafikiri ni wakati mwafaka sasa.
Nchini Tanzania, spika wa bunge Tulia Ackson ameitaka serikali kuwaeleza wabunge namna unavyoshughulikiwa uhaba wa mafuta na kupanda kwa bei ya bidhaa hiyo muhimu sana. Kwa kumjibu spika, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameielekeza ofisi ya naibu waziri mkuu kuchukua hatua za haraka kuhakikisha hakuna uhaba wa mafuta Tanzania.
Ni muhimu kuhusisha pia taasisi zote za mafuta, EWURA na taasisi nyingine zote, wale wanunuaji wa mafuta kwa bulk, lakini pia taasisi ya ununuaji wa mafuta. Kutengeneza kikao kikubwa na wizara kadhaa zinazohusika, Wizara ya Fedha, Ofisi ya Uratibu, Ofisi ya Waziri Mkuu, kae pamoja muone namna ya upatikanaji wa mafuta, lakini pia tupanue wigo wa waagizaji wa mafuta ili tuwe na mafuta mengi nchini kwa usalama wa taifa letu.
Hali ni hiyo katika nchi nyingine za Afrika Mashariki: Rwanda, Uganda, Burundi, Sudan Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchini Marekani, bei ya mafuta ina athari kubwa kwa utawala wa Rais Joe Biden wakati uchaguzi mkuu wa mwaka ujao 2024 ukikaribia. Wazalishaji wakubwa wa mafuta Saudi Arabia na Urusi wametangaza kuendelea kupunguza uzalishaji hadi mwishoni mwa mwaka huu. Nchi hizo mbili zimepunguza uzalishaji kwa kiasi cha pipa milioni 1.3 za mafuta ghafi kila siku. Pipa moja la mafuta ghafi limepanda bei kwa zaidi ya dola 90, ikiwa ni ongezeko la zaidi ya asilimia 25 tangu mwezi Juni mwaka huu, wakati pipa moja la mafuta ghafi likiuzwa dola 72. Goodluck Paul, Azam TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Ni ripoti inayoelezea uhaba wa mafuta duniani na namna nchi za Afrika Mashariki zinavyopitia hali ngumu. Kuchambua hili kwa kina, tumewaalika wachambuzi na wataalamu wa siasa na uchumi katika studio za Azam TV Tanzania. Tunaye Rafael Mgaya, mkurugenzi mtendaji wa chama cha wauzaji wa mafuta. Kutoka studio zetu za Citizen TV nchini Kenya tunaye Martin Chomba, mwenyekiti wa chama cha wasambazaji mafuta, na kutoka Toronto, Canada, kwenye Skype ni mchambuzi wa siasa za ulimwengu na diplomasia Amin Mwidau. Karibu wachambuzi wetu. Nianze na wewe Amin Mwidau. Umesikia katika ripoti hiyo kwamba inaonekana tatizo la mafuta lipo kila mahali, lakini kila nchi ina mzigo wake tofauti. Wazalishaji wakuu Russia na Saudi Arabia wanatajwa. Ni siasa za maslahi au ni hali ya kawaida katika soko la mafuta la kimataifa?
Asante ndugu Bwire. Nafikiri kwa mwelekeo wa mambo yalivyo kwa sasa ulimwenguni, tunaweza tukayasema kwamba haya yote mambo mawili uliyoyataja, siasa na hali za ndani za nchi hizi, zimesababisha kwa wao kama wadau wakubwa katika shirika la mafuta duniani la OPEC kulazimisha ama kufurahia upunguzaji wa usambazaji wa mafuta katika ulimwengu. Sasa tukiangalia nchi kama Saudi Arabia, Kwa hiyo wanao mahitaji ya kiuchumi ambao kwamba wamepangilia. Kwa hiyo wana kiwango fulani cha kipato ambao wanategemea kutoka kwenye mafuta ambao si cha kuendelea maisha. Kwa hiyo lazima wahakikishe kwamba hizi resources za mafuta walizonazo za sasa waweza wakaziwekeza kwa manufaa ya siku za mbele. Tukiangalia nchi kama ya Russia, kutokana na vita ambavyo kwamba wamepigana, wameingia na Ukraine, sehemu kubwa sana ya uchumi wao umekauka kutokana na vikwazo vya kiuchumi ambao wamewekewa. Kwa hiyo njia ya pekee ya wao kupata pesa za kigeni ni kupitia kwa uuzaji wa mafuta, ambazo nchi za Ulaya na nchi zingine za ulimwengu hazikususia sana, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba wanakihitaji, na bila kuwekwa katika mafuta yale, basi uchumi wa ulimwengu utaathirika. Kwa hiyo kwa upande wa Russia kuna mahitaji ya kiuchumi, lakini vile vile matokeo yake katika utaji wa kiuchumi ni kuumia kwa nchi ambazo kwamba kwa sasa ni waasimu wao. Kwa hiyo hili ni swala ambalo kwamba limechanganya siasa na vile vile mahitaji ya kindani katika hizi nchi mbili.
Labda wale ambao wanaagiza mafuta kuja Afrika Mashariki wana yale ya kusema. Tanzania pia kuna uhaba kama huu na kuna maswala kama haya. Hebu tusikie mgeni wetu anasemaje, Ivona.
Sawia. Mgaya, shida mnaiona iko wapi kwa Tanzania mnapoingiza kiasi cha kufika mahala mafuta yanakuwa haba katika baadhi ya mikoa hasa kule kwenye mipaka?
Naam, sababu kubwa naweza kusema ni mbili. Kwanza kabisa kumekuwa na shida ya upatikanaji wa dola. Kwa miaka takriban miwili kumekuwa na shida ya upatikanaji wa dola, na kama unavyofahamu mafuta yanayoagizwa nchini yanaagizwa kwa dola na yanauzwa kwa shilingi. Sasa na hii industry ya mafuta inadhibitiwa, sio kama tasnia nyingine ambazo mtu anaweza akaagiza kitu kutoka nje ya nchi na kauza kwa bei yake, lakini mafuta yakiingizwa nchini unatakiwa uuze kwa shilingi na uuze kwa bei ambazo zimepangwa na mamlaka ya udhibiti. Sasa kama umekosa kupata dola kwenye soko ili uweze kununua mafuta, maanake utaagiza mafuta kidogo kulingana na kiasi cha dola ambacho umekipata. Kwa hivyo kuanzia mwezi wa tatu tulipunguza sana uagizaji wa mafuta na imeendelea hivyo mpaka mwezi wa 8. Na ukiangalia kwa kitakwimu ni kwamba ukifananisha mwaka jana mwaka 2022 na mwaka huu tumepunguza kwa takriban asilimia 24. Na wakati huo huo kiasi cha ulaji wa mafuta ukiangalia kwa mujibu wa takwimu za EWURA ni kwamba kimeongezeka kwa asilimia 10. Kwa hiyo tumepunguza uagizaji kwa asilimia 24, lakini ulaji ndani ya nchi umeongezeka. Na ndio maana unakuta kwamba kwenye baadhi ya maeneo nchini kuna kosa mafuta. Lakini kingine nadhani kutokana na gharama kubwa za bidhaa ya mafuta kutoka katika soko la dunia, makampuni ya mafuta yamekosa uwezo wa kifedha wa kuendelea kuingiza mzigo ule ule. Nakupa mfano mdogo kwamba kwa miaka mitatu iliyopita, kwa mfano mwaka 2018 bei ya diesel na petroli ilikuwa around shilingi 1800 Sasa ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Sasa hivi ni zaidi ya 3000. Maana yake ni kwamba imeongezeka, yani kwa lita ile ile ili ulete Tanzania sasa hivi inatakiwa uwe na mtaji wa zaidi ya asilimia 70 ya mtaji ambao ulikuwa nao miaka mitatu iliyopita. Sasa changamoto ni kwamba kwa miaka mitatu iliyopita biashara ya mafuta imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo makampuni yamekuwa yanaingia hasara, lakini kwa wakati huo huo wanahitaji kuingiza mafuta kwa gharama kubwa zaidi. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna changamoto hizo.
Sasa Mgaya, wakati ambapo Urusi yenyewe inapunguza uzalishaji, Saudi Arabia ikipunguza uzalishaji, na mambo yanazidi kuwa magumu sana katika ukanda wa Afrika Mashariki kama ambavyo Mgaya umemsikia, na hili tunalishuhudia hata kwenye taarifa yetu ambayo ameieleza kwa kina Goodluck Paul kwamba kuna baadhi ya Wakenya wanatoka katika upande wa Kenya wanakuja mpakani mwa Tanzania kutafuta mafuta na ambayo vile vile Tanzania hayatoshi. Jamila atatueleza zaidi namna ambavyo kadhia hii inawakumba Wakenya.
Ivona, mafuta yanapatikana hapa nchini Kenya, ila ni bei ambayo inawatatiza wengi kiasi cha kwamba kama ulivyosema wanavuka mpaka ili waokoe pesa mfukoni. Na hapa katika studio zetu tunaye Martin Shomba ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wasambazaji mafuta nchini. Martin, karibu. Swali langu ni hili. Je, hali hii ambayo inayoshuhudiwa ambayo haijawahi kuonekana tena hapa nchini Kenya inawaathiri nyinyi pia kama wasambazaji au ni mzigo wa mwananchi wa kawaida peke yake?
Asante sana Jamila. Kusema kweli ni kwamba Hii hali ya mafuta kuwa bei imeenda juu sana inaathiri kila mtu. Na haswa sisi wenye tunajiita wale wasambazaji mafuta, wale tunaita last mile. Na kitu ya kwanza yenye imetuathiri nayo ni kwamba ile pesa ulikuwa unatumia kununua mzigo wa kupeleka mahali unauzia, inabidi sasa wakati mafuta imeongezeka na shilingi 20 ama shilingi 17, inabidi kwa lita moja unaongeza hizo shilingi 17. Itakumbukwa kwamba mafuta ni ile kazi tunaita ya volume. Ndio uweze kupata kitu inabidi umeuza mafuta mengi, na kwa hivyo inabidi kwa ile mzigo wako unanunua tusema lita 10,000 kwa siku. Kama ulikuwa unatumia 1,700,000, sasa inabidi tena unatumia 1,900,000. Kwa hivyo kuna ile tunaita cost of financing imetuadhiri sana sisi, na sasa inafikia kwamba kama hiyo shida unasikia imeashiriwa kukua Tanzania, kwamba kama nilikuwa naweza kuagiza mzigo wa lita 10,000 kwa siku, sasa siwezi kujimudu kwa sababu siwezi fikisha ile mzigo, sasa inabidi ninunue kidogo. Na wakati naenda kununua mafuta kidogo, inapelekea kwamba tena kunaanza kukua na uhaba wa mafuta mahali tunasambaza. Kwa hivyo pia sisi imetuadhiri sana, na tena itakumbukwa kwamba sisi bado ndio tuko huko mashinani na sisi ndio tunatumia haya mafuta pia. Kwa hivyo imetuathiri sana kama wasambazaji wa mafuta.
Na bei ikiendelea kupanda, je, itakuwaje kwa mwananchi na wewe pia?
Bei ikiendelea kupanda, na tunaelewa kwamba saa ingine bei inapanda kwa sababu nchi za Afrika Mashariki hazina vile zinaweza kujizuia kwa kupanda kwa bei kwa sababu hatuzalishi haya mafuta. Ni kwamba itaendelea kukua vigumu sana kuendelea kufanya biashara ya mafuta, na uwezo wa kununua mafuta kiasi yenye mtu anatumia ama yenye nchi inatumia utaendelea kudidimia mpaka ile wakati kutapatikana mwafaka kutokeana kwa serikali ama kujumuishwa kwa mataifa yenye inazalisha mafuta ipunguze iongeze uzalishaji wa mafuta, ndio hii demand yenye imeendelea kuwa juu kufanya mafuta ikue haba, at least ipatie watu afueni.
Kama unavyosikia Kenneth na Ivona, unasikia kwamba uhaba utaingia. Hawa ambao ni wasambazaji pia wanaathirika, sio wale wanunuzi tu pekee yao ambao wanaathirika. Kenneth, sijui kama tutakuwa tunaanza kulia ama tuanze kutafuta mbinu nyingine bila kutumia mafuta.
Nimejaribu kuwasikiliza wachambuzi wetu kutafuta jibu lakini sijalipata, ila wanazungumzia uhaba wa dola, wanazungumzia vita vya Ukraine, wanazungumzia kila nchi na maslahi yake wanaotaka kujiendeleza kuelekea mwaka 2030. Na kama Kenya pia umezungumzia ushuru, inaonekana pia inataka kujiendeleza kwa kutumia mafuta, ndio bidhaa iliyo rahisi kupata katika kutoza ushuru. Lakini Tanzania je?
Hamasa kubwa inayotolewa hapa na upande wa serikali ni kwa wananchi wenyewe kujikita sasa zaidi kwenye matumizi ya gesi, kwa sababu hali ishakuwa ngumu, japo vituo vya kujazia gesi yenyewe ambayo inachagizwa kwa watumiaji hasa wa vyombo vya usafiri ni viwili tu kwa nchi nzima. Kwa hivyo bado kuna kazi kubwa, Kenneth na Jamila.
Haya basi tukamilishe sehemu ya kwanza ya jarida la wikendi. Tunapochukua mapumziko hayo ambayo tunaangazia kupanda kwa bei ya mafuta kote duniani na namna nchi za Afrika Mashariki zinavyoshughulikia uhaba huo. Wachambuzi wetu ni Amini Mwidau akiwa Toronto, Canada, Rafael Mgaya akiwa Dar es Salaam katika studio zetu za Azam TV, pamoja na Martin Chomba akiwa katika studio zetu za Citizen TV nchini Kenya. Nahodha wako ni Jamila Mohamed akiwa Citizen TV, Ivona Kamuntu akiwa Azam TV. Mimi ni Kenneth Bwire nikiwa hapa studio za Sauti ya Amerika, Washington DC. Tunarejea baada ya muda mfupi.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu. People power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili.
Hiyo inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Unatazama Jarida la Wikiendi, kipindi kinachotayarishwa kwa ushirikiano wa Sauti ya Amerika VOA, Citizen TV nchini Kenya na Azam TV nchini Tanzania. Matangazo haya pia, msikilizaji, mtazamaji, yanapatikana kupitia washirika wetu kote Uganda, Burundi, Rwanda na Sudan Kusini. Tunaangazia kupanda kwa mafuta na namna nchi za Afrika Mashariki zinavyoathirika. Wachambuzi wetu ni Rafael Mgaya akiwa studio za Azam TV nchini Tanzania, Martin Chomba akiwa katika studio za Citizen TV nchini Kenya na Amina Mwidau akiwa Toronto, Canada. Mtangazaji wako ni Ivona Kamuntu akiwa Azam TV, Jamila Muhammad akiwa Citizen TV na mimi Kenneth Bwire nikiwa hapa Washington DC. Twende sasa kwake Ivona ukiwa Tanzania. Ivona, ameelezea hapo mgeni wetu namna anavyosumbuka kupata mafuta, na tumesikia kidogo kuhusiana na ile ripoti ya awali pale, namna serikali imeagiza ama bunge limeagiza serikali kuchukua hatua. Kuna yapi ya kufuatilia ambayo unaona Tanzania ni tofauti kidogo ambayo labda mchambuzi anaweza tueleza?
Kabisa Kenneth, kwa kweli hofu imeendelea kuongezeka kwa wananchi, japokuwa kwamba hiyo hiyo hofu Mgaya unaishuhudia pia hata kwa viongozi wa serikali, muhimili watatu wa bunge wenyewe umejisemea wazi wazi, hebu muangalie mfumo, pengine mnavyoagiza mambo yanakuwa kidogo hayawi sawia. Nyinyi mnaona shida iko wapi?
Shida haipo kwenye mfumo hata kidogo, kwa sababu mfumo kwa kweli umesaidia mambo mengi. Kwa mfano, lengo kabisa la mfumo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kwanza nchi inakuwa haikosi mafuta, pili kuhakikisha kwamba mlaji wa mwisho anapata mafuta kwa bei nafuu, na tatu kuhakikisha kwamba mafuta yanayoingizwa nchini yanakuwa na ubora. Hayo yote chini ya mfumo huu wa uingizaji wa mafuta kwa pamoja yamewezekana. Lakini leo hii tunakumbana na tatizo ambalo hakuna mfumo ambao ungeweza kustahimili. Kwa sababu kama nilivyoeleza awali, tatizo hapa ni kutokupatikana kwa dola, lakini pia tatizo ni kuongezeka kwa bei katika soko la dunia. Hakuna mfumo wowote ambao unaweza, kwa sababu haya mawili ni kama majanga. Kwa hiyo hakuna mfumo ambao unaweza kudhibiti haya matatizo mawili.
Sasa Mgaya, wakati waziri mkuu akimjibu Waziri Mkuu Majaliwa akimjibu spika wa bunge Dr.
Yeah.
Tulia Ackson alijaribu kusema kwamba mkae wote mnaohusika, mliketi na mkabaini nini hasa?
Hiyo swali zuri, hatujaketi na tunasubiri. Sisi tunasubiri, tumemwandikia waziri wetu wa nishati ambaye pia ni naibu waziri mkuu, na alituahidi kukutana, na kuna kipindi mpaka tupangia mpaka tarehe, lakini ilipofika karibia na ile siku kikao kikaahirishwa.
Naibu waziri mkuu
Kwa hiyo mpaka leo tuliambiwa tutaambiwa tarehe, lakini tunasubiri.
bado. Sasa kwa namna mambo yanavyozidi kwenda kutoka Urusi na Saudi Arabia ambao ndo wategemezi wakubwa wa kuhakikisha mafuta yanapatikana kwa urahisi, maana yake ni kwamba bei itaendelea kupanda maradufu.
Naam.
Kwa hivyo na nyinyi nao mtaendelea kupunguza kiwango cha mafuta cha kuagiza. Hali mtaenda nayo mpaka lini?
Ya, ndio maana tunasema kuna haja ya wadau kukaa pamoja na kuangalia namna gani tunaweza tukakabiliana na hii hali. Kwa sababu kama unavyosema ukiangalia kwa projections ni kwamba bei ya mwezi wa 10 unaokuja zitaongezeka, bei zitaongezeka. Lakini na ina maana kwamba ukiangalia pia kwa hali ya soko la dunia kwa hii wiki, kwa sababu mafuta ambayo tunayaagiza hii wiki kwa mfano, ambayo hii ni mwezi wa 9 mwishoni, ni mafuta ambayo tutauza mwezi wa 11. Hayo nayo inaonyesha kwamba pamoja na kwamba mwezi wa 10 itaongezeka, mwezi wa 11 itaongezeka zaidi.
Oho.
Sasa ni kwamba hali ni ngumu, ni ngumu sana.
Mambo ni yale bado kabisa. Asante sana Mgaya. Kenneth, ndo hali halisi ya mambo yalivyo, lakini pengine tumaini lililokuwa limebaki ni kwa Marekani.
Huenda tumaini lisiwepo kwa Marekani, lakini nafikiri Mwidau atatuambia hayo because sababu anajua sababu ambazo zinafanya ulimwengu unatikiswa kiasi hiki. Lakini twende kwake Jamila Mohamed, ana hesabu ambazo zinaonyesha namna hali ilivyo nchini Kenya na ikilinganishwa na ilivyo katika nchi jirani. Jamila.
Kenneth, tumekuwa tukisema bei imepanda imepanda, lakini imepanda kwa kiasi gani? Hebu tuangalie bei ya mafuta Septemba mwaka 2023.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, bei ya mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa imepita shilingi 200. Kumekuwa na hisia kali kuhusu ongezeko hili na sababu za hali hii. Kwanza, kuna gharama ya kimataifa ya bidhaa za mafuta kama sababu, kwani Kenya haizalishi wala kusafisha mafuta. Tunaambiwa sababu nyingine ni ubadilishanaji wa sarafu ya dola kwa shilingi ya Kenya, kwa kuwa mafuta haya yananunuliwa kwa dola ya Marekani. Lakini katika eneo hili la Afrika Mashariki, mafuta hudhibitiwa, bei yake hudhibitiwa. Nchini Kenya, bei hiyo hudhibitiwa na mamlaka ya EPRA. Na huko Tanzania ambapo Wakenya wameanza kuvuka mpaka kununua mafuta, bei ya bidhaa hiyo hudhibitiwa na mamlaka ya kudhibiti kawi na maji, ikiwa na jukumu la kuweka bei ya mafuta kulingana na sheria ya petroli ya Tanzania mwaka 2015. Nchini Uganda hakuna udhibiti wa bei ya bidhaa za petroli. Soko huamua bei ya mafuta, ila kumekuwa na shinikizo la kuwepo kwa mikakati ya kudhibiti bei ya bidhaa hizo. Na sasa tukirejea hapa nchini Kenya, kuna masuala kadhaa yanayoweka bei ya mafuta. Bidhaa hiyo inapowasili nchini, bei ya petroli, dizeli na mafuta ya taa ni hiyo. Kisha gharama sasa zinaanza kuingia hapa. Kuna ile ya usambazaji na uhifadhi wa mafuta hayo. Pia kuna gharama ya ziada ya wasambazaji mafuta. Kampuni za mafuta zinazosimamia vituo vya mafuta zina faida ya shilingi 12 ya petroli, shilingi 12.36 za dizeli na mafuta ya taa. Ila gharama ya juu zaidi inayoongeza bei ya mafuta ni ushuru unaotozwa bidhaa hizo. Kuna ushuru ambao unatozwa hapo, na tunaambiwa kuna aina 9 ya ushuru, hii ikiwa ni 70% ya bei hiyo.
Ndio.
Pia usisahau kwamba kuna ushuru ule wa VAT ambao umepanda kutoka 8% hadi 16%. Na matokeo ya nyongeza hiyo ni kuongezeka zaidi kwa bei ya bidhaa hii muhimu. Kenneth na Ivona, mnaona jinsi mambo yanavyoendelea. Na hapo awali nilimsikia Ivona akizungumzia aliyosema Spika. Hebu tumsikize aliyosema Spika Tulia Ackson kuhusu swala hili, alafu pengine Kenneth umuulize mgeni wako mambo yataendelea kwa hivi.
Nafikiri ni wakati mwafaka sasa kwa serikali kufanya tathmini maalum kwa ajili ya huu mfumo mpya wa uagizaji mafuta, kwa sababu haiwezekani mafuta yawe yanakuwepo wiki mbili, wiki mbili zingine lazima tuanze kutafutana, alafu bei ikitangazwa tu mafuta yanaanza kuwepo. Sasa kama huu mfumo unatupelekea kwenye changamoto nyingi zaidi kuliko ule wa kwanza, basi tuangalie namna ya kuboresha ule uliokuwepo zamani. Lakini kama pia huu uliopo kuna mianya pengine tumeiachia, basi nafikiri ikifanywa hiyo tathmini itatuelekeza hiyo mianya iko wapi ili tuizibe.
Naam. Amin, umeona hesabu, umesikia semi za viongozi na umesikia mwenzangu Tanzania akisema labda suluhisho lipo Marekani. Mara nyingi kunapotokea uhaba wa mafuta au bei kupanda, kwa kweli Marekani hukimbilia Saudi Arabia na kufikia makubaliano ya kusawazisha mahitaji ya soko, si mara moja. Sasa Saudi Arabia nayo kwa kuzingatia maslahi yake uliyoyataja na kwamba inategemea Marekani silaha wakati ina matatizo na Iran, hufanya inavyopendelea Marekani. Lakini kwa sasa Saudi Arabia inaonekana kuingia urafiki na mafuta na Russia. Marekani ina lipi la kufanya katika mazingira haya kwa faida ya ulimwengu?
Sana kwa swali hilo, na kama ambavyo kwamba katika taarifa mbalimbali tuliosikia, nafikiri shida ya mafuta ulimwenguni ni shida ya process. Kwa maana mafuta yana mchakato mrefu sana kutoka pale yanapokuwa crude oil, alafu yanavyosafishwa, yanavyosafirishwa, alafu yakiingia ndani ya nchi kuna swala la kodi katika nchi.
Duncan, put for me. Yeah.
Kwa mfano kama Kenya, 40% ya bei ya mafuta ni kodi ambazo zatozwa katika nchi. Kwa hiyo kuna mbinu nyingi ambazo kwamba kwa mfano serikali kama Marekani yaweza ikaingilia kati kujaribu kupunguza mafuta.
The one you had put for me mwanzo.
Mojawapo ni kushawishi nchi kama Saudi Arabia kuongeza idadi ya mapipa ambayo inazalisha kwa kila siku. Hiyo itaongeza idadi ya mafuta ambayo yanasambazwa ulimwenguni. Jambo lingine ambayo inaweza ikaifanya ni kutafuta suluhisho la kisiasa na nchi kama vile Iran pamoja na Venezuela, kwa sababu hawa ni wazalishaji wa mafuta mengi sana. Nafikiri robo ya mafuta ambayo kwenye reserves ulimwenguni waweza kupatikana Venezuela, lakini kwa vile wana vikwazo vya kiuchumi, mafuta yao hawawezi kuuza katika soko la ulimwenguni.
Asante Amin, pole kwa kukatiza hapo. Ivona, unaona mzunguko ni mpana. Lipi hapa ambalo labda mchambuzi wetu anaweza kutueleza?
Kila utashi wa kila taifa ndo ambao unategemewa zaidi. Umemsikia Amini alivyosema. Yapi ni maoni yako kulingana na namna alivyoongea?
Ukweli ni kwamba ni kwa sababu serikali ya Tanzania ni kwamba bei ambazo wamepanga kipindi hiki ni tofauti kabisa na hali halisi. Nakupa mfano mdogo ni kwamba ndio kwa ufupi kabisa ni kwamba exchange rate, I mean exchange rate ya dola ambayo mamlaka ya udhibiti wa mafuta nchini imetumia shilingi 2513, wakati exchange rate halisi ni 2550.
Kwa uchache.
Kwa hiyo makampuni ya mafuta kuna hasara ambayo ni karibu ya shilingi 26 hivi ambayo yanakula hasara kwa sababu ya kutumia exchange rate ambayo sio sahihi. Ndio maana ukuta wa Kenya wanakuja Tanzania kwa sababu mafuta huku ni bei nafuu.
Na kule bei inazidi kupanda.
Ndio.
Jamila, umesikia hiyo? Hebu tuambie kwenu serikali inaichukuliaje hii mabadiliko ya fedha?
Nimesikia kabisa. Ivona, tumesikia tuko hapa na Martin na mabadiliko ya fedha na hizo sababu zinazotolewa Martin za kimataifa ambazo zinaathiri bei, lakini hapa nchini kama taifa tunaweza kufanya nini ili kumsaidia mwananchi wa kawaida tumpunguzie mzigo?
Kwa hakika ni kwa vile serikali ama vile wananchi wa Kenya wanaweza fanya iko very limited, na vile tunaweza fanya kama taifa ni kwamba watu waanze kuingia katika kutumia zenye ziko rahisi kidogo kama gesi yenye inatumika kwa kupikia, ndio tuweze kupunguza hii mzigo wa hii mafuta, kwa sababu mafuta hayapungui. Na ukiangalia nchi na vile wengine wamesema hapo ndani, wamesema hapo mbeleni ni kwamba unless kukuwe na suluhu katika vita dhidi ya Russia na Ukraine, alafu tena kukue nchi za OPEC zikubali kuongeza kuzalisha mafuta, hakuna afueni ya bei za mafuta hapa karibuni. Kwa hivyo kutumia vitu kama gesi ndio itaweza kuelekea afueni katika bei za kwa mwananchi.
Martin, asante sana, zamani na kukatiza, lakini muda wetu umeishia hapo. Kenneth na Ivona, mnasikia tuanze kufikiria kile kinaitwa plan B, Kenneth, kwa sababu mambo hayatabadilika hivi karibuni.
Umesema yote na niwashukuru wachambuzi wetu Rafael Mgaya ukiwa Dar es Salaam, Tanzania, Amini Mwidau ukiwa Toronto, Canada, na mchambuzi wetu Rafael Martin ukiwa Nairobi. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha jarida la wikendi, nimeshirikiana na Ivona Kamuntu akiwa Azam TV Tanzania, Jamila Mohamed akiwa Citizen TV nchini Kenya, na kutoka hapa Washington DC Marekani, mimi ni Kenneth Bwire. Huwe na weekend tulivu. Hili ni jarida la wikendi.